Hivyo tutazungumzia mawili matatu naye Eric Mwana Wiyongo ambaye tuko naye hapa sasa ili kuja kuzungumzia mawili matatu kuhusiana na kile kinachoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivyo tu nikupe karibu sana kwenye mitambo yetu ya MTV Bwana Eric Mwana Wiyongo.
Asante ndugu mtangazaji.
Habari gani wa?
Nzuri kidogo.
Eric Mwana Wiyongo, nilikuwa na swali moja. Kwa swali langu litajikita zaidi sana kuhusiana na ambavyo rais wa zamani Joseph Kabila alivyotoka kutuambia jana eti atarudi Kongo, na hivyo ameamua kurudi na ataingilia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama alivyosema. Hilo swala la yeye kurudi kuingilia upande ambapo umeshikwa na maadui kwa sasa, unalionaje? Na kukua kwake pale kunaweza kukaleta suluhu gani?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa ulizo wako. Ulizo wako ni ulizo mzuri sana. Tuseme rais wa zamani Excellence Joseph Kabila Kabange alikuwa nje ya nchi muda wa mwaka mzima, lakini huko duti kwa sababu hoja kuye kupitia Kinshasa, yeye anarudi kupitia mashariki mwa Kongo, hususan ko ichi yani ile ma province yenyewe inashikiliwa na maadui. Mimi kenye napenda niongelee na pia wakongomani wote ni kusema ke mgini yetu iko toujours en danger.
En danger msase gani?
Bon, mugine yetu iko toujours en danger mu sens ya kusema ke kama atuangalie mbele déjà ile accord ya Lemera imetimia na banasemaga ke l'homme prudent voit le mal de accord ya Lemera inasema nini, ndugu mtangazaji?
Okay, tuambie ili
Sele venye walipatana mu accord ya Lemera ni kufanya ke bakiréussir mission bale balikuya en tant que ba mercenaires kuya kusindikiza mzee ili kufukuza Mobutu ku pouvoir. Ilikuwa ma accord yenye balisigner pour que bakamate 300 km ya ulongo yetu bapatie Uganda, 300 km ikamate Rwanda na 300 km ikamate Burundi. À l'époque Burundi ilikuwa sous règne ya Batusi ya Pierre Buyoya. Sasa narudia penye ulilizia swali. Kuja ya rais akija kupitia Goma, déjà atakuta Goma pale maadministration zote zishaikala. Akikala pale pa Goma pale iko na makuta mingi, atafinancer mabanki na kifinancer mabanki, ba opérateur économique wanaweza kutumika pale, na déjà akiwa pale anajiprésenter atakuwa ta vile président déjà mwile yote ita mwile yote itandi. Unaona, atakuwa ta président mwile yote itandi. Déjà accomplissement déjà ya accord ya Lemera déjà inajiaccomplir pale. Unanifuata vizuri?
Ndio.
Sasa batu abaéveiller juu ya nini? Mwi document yenye tuko nayo. Juu kama tuko tunasema hivi, atuseme hivi eti kubure. Tukasema hivi par document ya ebo Batusi.
Tunapenda na sisi tulijue hilo ambalo limeandikwa kwenye hiyo document unayozungumzia.
Asante sana. Sijua kama unaweza kunipermettre hata ima dakika mbili tatu ili nisome ili watu wapate kuelewa mwi document ya Batusi napenda kusema nini. Ninasoma.
Ndio.
Référence. Mesures urgentes et appropriées pour la sauvegarde de notre plan projet. Yani plan yabo mubudongo yetu.
Ndio. Okay.
Naendelea. Lors de notre rencontre à Kisoro, entre parenthèses Ouganda, du 3 au 5 juin 1997, juste après notre victoire qui a conduit à la chute du dictateur Mobutu, nous avons souligné la nécessité de renforcer notre entreprise en plaçant nos meilleures ressources humaines au service qui s'occupent de la sécurité, de l'économie, des finances et de l'administration, particulièrement dans les provinces du Nord et du Sud Kivu, qui sont une partie intégrale de notre terre. Yani ni partie yabo Batusi, de notre terre. Cette stratégie est supposée faciliter notre contrôle de la République démocratique du Congo et de consolider notre influence dans la région des Grands Lacs. Plan zabo zote zenye mwi document, plan zabo zote zenye beko bana réaliser mu Congo, beko bana réaliser ebo, beko bana réaliser ezo en collaboration avec le gouvernement de Kinshasa. Mais malgré beko banafanya ile yote maplan, balisema nini? Que attention avec les Mai Mai. Acha nikusomee. Nos soldats doivent par tous les moyens neutraliser les Mai Mai et les Interahamwe qui sont devenus une épine pour la sécurité de nos fermiers dans la région de Masisi, d'Uvira. Unasikia?
Ndiyo.
Wanasema nini? Il faut tirer attention avec les Mai Mai puisque ba Mai Mai ni ba nationaliste na ba nationaliste ni ba lumumbiste. Okay? Ni ba lumumbiste na ba lumumbiste banaweza kufanya coalition na mzee Laurent Désiré Kabila ili batufanye nini? Batufukuze Mkongo. Mwi paragraphe ya pili balisema nini? Pour que mission yetu ni kuséparer la partie habitée par le peuple bantu et la partie habitée le peuple tutsi. Unasikia?
Ndiyo.
C'est-à-dire batafanya séparation nini? Bata créer une vie difficile au ba peuple bantu mwile terre occupée na Batusi.
Batarendre yani électricité plus cher, mai plus cher, logement plus cher, na pale pale njo ba peuple bale bako pale bataona maisha inakuwa difficile, batakimbia bo peke, banaacha bulongo, banaenda kukimbilia zingine fasi. Na ndio maana mimi nipenda kusema hivi, il faut tuwe macho. Ndio neno langu la mwisho, tuwe macho na sie bazalendo tuyua kama hii mambo yenyewe kunapitikana mu Mkongo, sio kusema eti government yetu haijui. Government yetu inajua mambo yote, inajua kwenye tuko tunaenda. Sio kusema eti government yetu haiongee na president wa zamani, beko banaongea. Tukamate mambo ame kama sie tukicéder na tukianza kugombana sie kwa sie na tukikuwa na maconfusion entre nous, tuko tunaachia ennemi mufasi pour que akuye accomplir hii mission yake. Juu mission yake inabakia ni Fizi, Uvira, Mwenga na Manyema. Pale ndio pene sasa wanakuwa wanapiga mathématiques. Juu kule déjà baisha réussir. Kwa hiyo mimi naomba kuwazalendo et surtout ba leader betu, en l'occurrence mzee wetu ni numéro 1 William Amuri Yakutumba, Makanaki Kashimire John, René Itongwa, Foka Maike. Vraiment pardon, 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 tukue très vigilant.
Swali ni kwamba kwa sasa watu ambapo wapo kwenye uwanja wa vita wazalendo wenyewe, kuna habari ambazo zinatambaa tambaa eti wanalia sana kuomba msaada kwa government ya sasa ya Kinshasa ili wasaidie vyombo vya kupigana navyo ili waweze kumfukuza adui. Unadhani wataweza wao wenyewe bila kujikita zaidi sana kwa government ya Kinshasa?
Ndiyo, mimi ninayo uhakika wataweza. Kwa sababu ya nini? Mu vita ya 1998, 1900 2001 walikamata vita wazee wetu wa Jenerali Lwecha, Shikatenda, Madoadoa na wengine wote. Walipewa vifaa na nani? Hawakupewa vifaa vya mtu. Mzee wetu William Amuri Yakutumba alipiganisha rais huyu huyu wa zamani pendant plus de 18 ans. Kwa hiyo turudilie vile vile venye tulianzaka na ndio venye sisi tutaenda navyo, lakini tukijitegemea serikali, ilikuwa serikali inatujali kama Bukavu haingekamatiwa na wa M23.
Okay, asante sana ndugu wasikilizaji. Hivyo nikukumbushe tu nilikuwa na Erike Mwana Wiyongo pa Kinshasa kwenye Emo Television. Kwa hiyo nakutakia jioni njema na tukutane kesho kwenye habari sasa za KMK.
Emo TV.